Kilele cha siku ya sheria kwa mara ya kwanza kimefanyika jijini Dodoma katika viwanja vya Chinangali na kuhudhuriwa na Rais Dr. Magufuli. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala pamoja na Spika wa Bunge Job Ndugai ni miongoni mwa waliozungumza hapa na kugusia ucheleweshaji wa mashauri.
Ukimshika na kumweka mtu ndani na kuendelea kumweka ndani, una uwezo wa kumfidia muda huo wa uhuru uliomnyang'anya. Kwa hiyo unayemweka ndani si Mungu ambaye ndiye utupa uhai. Njia pekee ya kuhakikisha kuwa unaheshimu uhuru wa mtu ni kuhakikisha kuwa anaposhikwa upelelezi umekamilika, au kama hujakamilika anapewa dhamana.
Wakati mwingine mahakama inataka kufanya kazi yake, lakini kesi zinaahirishwa, zinaahirishwa, zinaahirishwa kwa sababu tu upelelezi unaendelea. Basi ningependa kutoa wito pia kwa kundi hilo la wenzetu kujua kwamba haki inayocheleweshwa ni kama haki inayokosekana.
Mwenyeji wa shughuli hii ni Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, ambaye kando na kueleza historia ya Mahakama Kuu akaeleza mwarobaini wa mlundikano wa mashauri.
Sheria ya arbitration ambayo Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mwigulu Nchemba ameshaisaini kwamba imeanza kutumika. Tutumie usuluhishi ili kupunguza mlolongo wa makesi mahakamani na kupunguza muda wa kesi kukamilika, kwa sababu tukitumia arbitration tutaleta ushindani na tutaweza kuwa nchi shindani.
Dr. Magufuli akaalikwa kuzungumza hapa na akaanza na wale wenye tabia ya kufungua kesi ili kuchelewesha uamuzi uliotolewa na mahakama nyingine.
Kuna kesi unaijua kabisa haitakiwi kufunguliwa rufani au imezuiwa rufani, basi wasajili wasisajili kesi za namna hiyo, kwani ni ujanja wa kuchelewesha kesi, hasa kesi zinazohusu kodi na kesi zinazohusu biashara.
Akatoa ujumbe wake kwa mahakama nchini kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye hukumu na sheria.
Kushindwa kutumia lugha hii kwenye masuala ya kimahakama na kisheria, sio tu tunawanyima haki wananchi, bali pia kuwaongezea gharama kupitia ukalimani wa kutafasiri hukumu na mienendo ya kesi. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa.
Punde baada ya Rais Magufuli kumaliza kuhutubia, akamwalika mwenyekiti wa CUF Profesa Lipumba, ambaye yeye akaomba katiba mpya irejelewe.
Hivi viporo vyote hivi katika kipindi hiki uweze kuvitekeleza. Unapomaliza kipindi chako, watu watakaoweza kuyalinda mafanikio ulioyaleta katika nchi yetu ni kuwa na katiba inayotokana na mapendekezo wananchi wa Tanzania. Natoa wito, na kwa bahati wewe mwenyewe ulikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba, na Mama Samia ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, na uhakika kwa sababu hili ni jambo la kwako, sio la kwetu, sio la kwangu, limo katika hotuba zako. Nina uhakika jambo hili utalishughulikia na utatuachia urithi wa katiba inayotokana na maoni ya wananchi.
Ni kilele cha kumbukizi ya siku ya sheria pamoja na wiki ya sheria na miaka 100 ya huduma za mahakama nchini, na hii inaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama kwa mwaka huu wa 2021. George Mbara, Azam News, Dodoma.